Shalom, shalom.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wasalimu katika jina la Yesu. Napenda kutoa ujumbe huu kwa ajili ya vijana siku ya Jumapili ambayo ni Jumapili ijayo ya tarehe 2 ya mwezi wa 3. Tutakuwa na ibada kubwa ya uamsho wa vijana katika kumtumikia Mungu. Tunapenda kuwakaribisha vijana wote ambao mnaotazama video hii Tanzania yote, duniani kote, ambao unaiona picha hii. Tunawakaribisha. Katika video yako hapo utaona kuna namba ya simu inapita hapo kwa ajili ya maelekezo zaidi. Tunawakaribisha wote. Vijana tunataka tumtumikie Mungu. Vijana tunahitajika kumtumikia Mungu. Mungu anatuita kama vijana, anasema hivi, mtumikie Mungu katika ujana wako, mtafute Mungu katika ujana wako. Kwa hiyo kijana, ni wakati wako sasa kutafuta nguvu ya Mungu, kumtumikia Mungu. Wako watu mbalimbali wanatafuta wapi waweze kwenda. Vijana wamepotea, vijana wapo katika staili mbalimbali za upotevu, lakini sisi tunakupa kauli moja tu kwamba njoo tutafute nguvu ya kumtumikia Mungu. Mungu anatuhitaji vijana. Mungu anakuita wewe kama kijana, wewe unayeniona, wa kike wa kiume, wewe unayeniona, njoo tumtumikie Mungu. Njoo upokee nguvu ya uamsho katika huduma. Inawezekana una karama ya uimbaji, unatafuta utokee wapi? Njoo ukutane na Mungu akuamshe karama yako. Inategemea wewe ni mwinjilisti, unaweza kuhubiri vizuri mpaka watu wakabarikiwa, lakini umejifungia ukiwa chumbani kwako unaomba. Njoo siku ya Jumapili, piga hiyo namba ya simu, utapata maelekezo zaidi, uje ukutane na Mungu na karama yako itakwenda kuinuka. Inawezekana Mungu hujui amekuita katika eneo gani. Wewe ni mwimbaji, wewe ni mchungaji, wewe ni nabii, unaona, wewe ni kila kitu ambacho unajua Mungu hichi ananitumia, ni karama Mungu amekupa, lakini imefungwa, inahitaji uamsho. Njoo siku ya tarehe 2 mwezi wa 3, utakutana na nguvu ya Mungu na Mungu akubariki sana.
Amen. Amina.
'Cause I know that you got me where you got me. You got me where you got me, Papa.